Siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2019 ulikuwa ni msimu wa pili wa SZIFF, maarufu kama tuzo za Sinema Zetu International Film Festival mwaka 2019 ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Mengi sana ilishangaza dunia, ilishangaza Tanzania wengi sana, lakini kikubwa ambacho kilitokea pale ni baada ya tuzo ya mwigizaji bora wa kike kuchukuliwa na mtoto mdogo ambaye alijulikana kwa jina la Flora, lakini pia tuzo ya mwigizaji bora wa kiume ikichukuliwa na kijana mdogo kabisa anaitwa Rashid, naye pia ni mtoto. Wengi sana walidhani kama Wema Sepetu ama Gabo wangeweza kuwa moja kati ya waigizaji bora wa kike na wa kiume, lakini ikawa ndivyo sivyo, akachukua wale watoto wadogo ambao wamekuja kuzua gumzo kubwa sana. Na of course Madam Wema Sepetu alisema yeye anajua, amekubali kama yeye anajua na amezungumza mengi sana, lakini baadhi alikataa kwanza kuzungumza na media yoyote baada ya kutokea ile tukio pale, na alikuwa amekubali bwana, imeshatokea kuwa vile, lakini mimi najua na mtoto pia na nafasi yake muhimu sana, nitamchukua mtoto nitafanya naye kazi. Ndio kikubwa sana ambacho alikisema Madam ama Wema Sepetu, superstar.
Naona sio mimi mwenyewe bali kakosa best actress. Hata Gabo amekosa best actor, Hemedi kakosa best actor. Sio kwamba watu hatujui, tunajua na mnajua, tunajua haswa, sio mnaelewa? Yaani sio kwamba tunajua kidogo kidogo, tunajua haswa. Yeah, kwa hiyo lakini it's a good thing, it's a good thing kuwapa at least kidogo chance na watoto nao tuone kimetokea. So thank you very much. So it's a good thing. Yani mimi nasema it's a very nice thing. Thank you Azam, na thank you so much kwa wale watu wote ambao wamenipigia kura usiku na mchana, kwa sababu najua nimepigiwa kura haswa haswa, yani sana za kutosha. Kwa hiyo
Umetoka hapa nje pamoja na Kunuzi, lakini umekutana na mashabiki zako
my women lovers, they got me all the time, all day, every day.
All day.
Yani, all day, every day.
Naambia nini wewe? Take your hand please.
Mimi najua wananipenda.
Neno lolote kwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa kike.
Tutafanya kazi, nitakachukua kale katoto, sasa mimi naenda
Umesema utakachukua katoto utakafanyia nini?
Nitafanya nacho kazi.
Lakini kuachana na Madam Wema Sepetu kutokuwa mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa kike, timu ya Wema Sepetu imeonekana kuendelea kumsupport baada ya kutokea pale na mabango ama banners zile ambazo zinaonesha picha ya Wema Sepetu wakimsifia kama Tanzanian sweetheart na wakimsifia kama kumpongeza kama mwigizaji bora wa kike Tanzania. Na kama unavyoona mashabiki walijitokeza wengi sana, na kivutio kikubwa sana kwa Wema Sepetu hiyo jana ni baada ya yeye kuonesha usuperstar ama upekee alioonyesha pale baada ya kutokea kwenye red carpet, na pia wakati anatoka nje baada ya event yote kuisha, ameonekana ni msanii pekee ambaye alifuatwa ama mwigizaji pekee ambaye alifuatwa na waandishi wa habari karibia wote waliokuwa pale Mlimani City. Kamera zote zilitaka kumsikiliza Wema Sepetu anazungumza nini kuhusu kile kilichotokea Mlimani City kwenye usiku wa tuzo za SZIFF 2019 maarufu kama Sinema Zetu International Film Festival. Afreli zidi kutanda pale Madamu Wema Sepetu alivyotoka nje na kukutana na Mheshimiwa Paul Makonda. Of course waliteta mambo kadhaa kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi ni pale Wema Sepetu alivyomwambia, mimi nilikuwa nimejipanga, nimenyuka suti kali kwa ajili ya kwenda kubeba hii tuzo. Nilijua tuzo nakuletea wewe brother. I should have given you this, unajua ningekupa hii tuzo kama kakaangu, lakini ndio hivyo, amechukua mtoto. Tuzidi kumpa nguvu, tumpongeze, tumsupport katika kazi zake, lakini kikubwa zaidi pia ambacho alikizungumza pale ni mipango ya mwaka 2019, na isitoshe tayari tushauanza mwaka 2019 na tunakimbizana nao kuelekea mwaka 2020. Kikubwa sana ameplani kuandaa movie kali, movie kubwa kali ambayo itakuja kutikisa SZIFF mwaka 2020. Ndio plani za Madamu Wema Sepetu au vipi? Online TV kwenye YouTube na Instagram.
Wameingia jikoni sawa, lakini basi mngewapa kategoria yao. Kweli jamani, umesema kabisa vile aibu watu wazima kakaangu. Ona leo nimevalia kabisa, nilikuwa nimevalia kabisa pale. Nilikuwa naenda kukushikia ile tuzo yako. This is for you my brother.
Sasa wewe maana yake mwakani unakuja ngangari sana.
Yeah, it's okay. It's a good thing. Challenge nzuri.
Yes, challenge.
Challenge nzuri.